Siamini kabisa jamani, yaani kweli siku ya kumbukumbu ya ndoa yetu kutimiza miaka 10 anaamua kuniacha. Nimemfanyia nini mimi? Na kama sababu sijamzalia mtoto, nimemuuliza amesema hiyo sio sababu. Itakuwa kuna sababu gani nyingine? Nimemfanyia nini mimi mume wangu? Mbona tulikuwa tunapendana tu hapo kabla? Kwa nini anaamua kunifanyia hivi? Kuja niende kwa rafiki yangu. Nimempigia simu yake hata hapokei. Acha niende kwa rafiki yangu. Niende kwa rafiki yangu akanishauri. Nampenda sana mume wangu. Siwezi kumwacha mimi mume wangu. Nampenda. Nani anayegonga mlango? Nani amekuja? Hebu ngoja nifungue mlango niangalie. Rafiki yangu, rafiki yangu. Kuna nini jamani? Mbona unalia? Kuna unalia hivyo jamani, rafiki yangu Mariamu? Kuna nini tafadhali, naomba uniambie. Umekuaje wakati leo ni siku muhimu sana kwako? Naomba uniambie, kwani unalia jamani? Dokta anataka kuniacha. Dokta anataka kuniacha. Nimeumia sana jamani. Kwa nini anifanyia hivi mimi? Nimemfanyia nini? Yaani siku muhimu kama ya leo anaamua kuniumiza hivi. Na nimemuuliza sababu, hata haniambii. Nimekupigia simu yako kwa haupatikani. Nikakumbuka wewe ni mtu muhimu sana, wewe ni rafiki yangu. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kukutafuta. Naomba unisaidie jamani. Dokta wangu nampenda. Anasema eti hanipendi, hata sababu hana, kwa nini ameniacha? Basi nahitaji nijue hata sababu, hataki kuniambia. Nisaidie rafiki yangu, nakuomba sana unisaidie jamani, naumia. Ha? Dokta amekuacha? Unasema? Amekwambia sababu ya kukuacha? Niambie basi. Kwa nini akuache kwanza? Yaani wanaume huwa hawaeleweki kabisa. Hivi siku muhimu kama ya leo anaweza kukutamkia maneno kama hayo? Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu. Mimi huyo dokta aliwahi kunisaidia nilivyokuwa naumwa. Kwa hiyo naweza nikakusaidia kuongea naye. Usijali kabisa, nitakusaidia. Niambie tunachotaka, nimwambieje? Unataka nimwambie nini? Nitakusaidia, mimi namfahamu dokta. Aliwahi kunisaidia sana wakati naumwa. Maskini rafiki yangu. Pole sana jamani, pole. Ukiumia wewe ni sawa nimeumia mimi. Yaani hawa wanaume jamani hawaeleweki kabisa. Kwa nini lakini akufanyia hivyo? Hakika nimeumia sana jamani. Pole, pole sana. Asante sana rafiki yangu. Mimi nachotaka unisaidie, umuulize tu dokta kwa sababu gani anataka kuniacha. Nimemfanyia nini? Hata nijue tu jamani kosa langu ni lipi. Kwa nini anifanyie hivi mimi? Rafiki yangu, mimi siwezi kukubali dokta aniache. Nampenda sana. Nampenda sana dokta jamani. Kwa nini aniache mimi? Tena bila hata sababu. Nisaidie tafadhali. Nisaidie. Basi sawa rafiki yangu, mimi nitakusaidia. Nitaongea naye na nitamuuliza sababu ni nini ya kukuacha. Usijali kabisa. Jamani, yani nimeumia sana. Nitamuuliza, usihofu. Jamani, nakuonea huruma. Basi nenda nyumbani ukapumzike. Naomba umpe muda huyo dokta, mpe muda. Wewe jipe muda na dokta mpe muda wa kufikiria. Nyie wote kwa sasa mmepaniki. Mkishakuwa sawa mnaweza mkazungumza yakaisha. Kwa hiyo usijali rafiki yangu, nenda ukapumzike nyumbani, sawa? Nenda ukapumzike nyumbani. Basi sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Au nimpigie simu uzungumze naye hapa hapa.
Eti nimpigie simu? Hapana, usifanye hivyo. Acha kumpigia simu kabisa. Mwache kama nilivyokuambia. Mupe muda dokta wa kufikiria, hata wewe jipe muda pia. Nyi wote kwa sasa hampo sawa, mmepanic. Inatakiwa jaziba mtulize. Dokta mwenyewe akae huko afikirie, atakuwa sawa tu. Wewe niamini. Pia nimekuahidi nitazungumza naye. Wasiwasi wako ni nini? Usimpigie simu sasa hivi. Mimi nachokuomba, nenda nyumbani ukapumzike. Nenda ukalale tafadhali. Ukishapumzika, kichwa chako kitakaa sawa. Kwa sasa hata hauko sawa. Umesikia rafiki yangu, nitaifanyia kazi. Yaani nitafanyia kazi maneno yako na nitaongea naye vizuri, najua atanielewa. Kwa hiyo usijali kabisa, sawa eh? Basi sawa rafiki yangu, usiku mwema.
Vipi, mke wangu ameshaondoka? Ameshaondoka?
Ndiye ameshaondoka, lakini anaonekana na huzuni sana. Hadi mimi nimejisikia vibaya. Nahisi mimi ni mzambi kikupitiliza. Yaani nahisi dhambi zangu zimepitiliza. Yaani amefika hapa nimejisikia vibaya sana anavyolia. Na anaonekana nakupenda sana. Kwa nini umeamua kumwacha haraka haraka hivyo? Mimi si nilikwambia nitavumilia tu, nitaendelea kuwa mchepuko wako. Sasa kwa nini umwache hivyo haraka? Unajua anahuzunisha sana ukimwona. Na anasema hayupo tayari kukuacha. Wewe unafikiria itakuwaje? Kama tumeweza kukaa miezi miwili bila hata yeye kufahamu, kwa nini ufanye haraka haraka hivyo kumwacha? Sijajisikia vizuri hata kidogo. Nimeumia sana. Yaani nimejihisi mimi ni mwovu kupitiliza.
Usiseme hivyo. Hebu njoo keti huku. Njoo nikwambie jambo zuri. Nikwambie kitu. Usijali kuhusu mke wangu, yule simpendi tena. Mimi nakupenda wewe, maana wewe ni mrembo kuliko hata mke wangu. Wala usijisikie vibaya, usijione kwamba wewe ni mzambi. Hapana. Mimi nakupenda wewe, amini hilo. Achana naye kabisa, habari zake kwa sasa sina time naye kabisa. Nielewe basi. Na kuhusu mke wangu, na kuhakikishia simpendi kabisa. Ndio maana nikakuchagua wewe. Alafu kitu kingine, kumbuka yule ni rafiki yako tu na sio ndugu wala nini. Usijali wala ondoa shaka kabisa. Ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Mimi nimekuchagua wewe. Naomba unielewe. Usijione kwamba eti ni mtu uliyefanya dhambi. Hapana bana. Jione kawaida tu. Sawa? Nielewe.
Usiseme hivyo. Najihisi mimi ni mkosefu sana. We haujui tu alivyokuwa rafiki yangu tokea tunasoma na ananiamini sana. Lakini naona mimi nilichomfanyia, nimemfanyia nini? Na usinione hivi, mimi ni mwovu sana, acha tu nikwambie leo kweli. Mimi huwa na tamaa sana. Kila mwanaume anayekuja mbele yangu napita naye. Hapa nilipo na mtoto mkubwa sana. Nilizani kuwa mtoto mdogo. Hata hapa mimi ni mtu mzima. Sema tu huwa kuna makeup huwa nazitumia. Naonekana bado msichana. Naonekana bado mtoto mbichi. Lakini mimi ni mtu mkubwa sana. Usinione hivi. Yaani naumia, naumia.
Bas, bas. Wewe sio mkosefu. Usiseme hivyo. Licha ya kwamba unadai kuwa wewe ni mzee, unafanya hivyo ili kuvutia biashara yako. Kwa sababu watu unategemea wangejua wewe ni mzee, wangekuwa wanakuja karibu yako. Hapana, hata ungesema nini, mimi nimekuchagua wewe tu na kupenda licha ya madhaifu yako. Niamini, Usijisikie vibaya bana, mimi ni wako tu milele na maisha yetu yote. Nakupenda sana.
Nashukuru sana kwa kunielewa. Asante.
Usijali. Nakupenda sana, nakupenda kuliko maelezo. Sijui nifanye nini ili uamini nakupenda kiasi gani. Nimeamua kumwacha mke wangu ambaye tumekuwa kwenye mahusiano zaidi ya miaka 10 kwa ajili ya uzuri wako.
Nakupenda sana, niamini. Kwa sasa sitamani hata nimuone yule mwanamke. Simpendi, namchukia sana. Hii yote ni kwa ajili ya uzuri wako. Wewe ndiye mwanamke wa ndoto zangu. Wewe ndiye utakuwa mke wangu. Wewe ndiye utakuwa mama watoto wangu. Nakupenda sana.
Asante, asante sana. Hata mimi nakupenda sana. Nakumbuka kabisa siku tuliokuwa tunafunga ndoa, aliniahidi maneno mazuri sana. Alisema kwa sababu wazazi wangu wamefariki, yeye atachukua nafasi ya wazazi wangu, atanitunza kama wazazi wangu, atakuwa mama kwangu, baba kwangu. Leo yako wapi? Yako wapi haya maneno yote aliyoniahidi? Kwa nini anifanyie hivi mimi? Na huku anajua mimi ni mtoto yatima. Kwa nini lakini? Kipi kilichombadilisha kwangu? Nimemfanyia kosa gani? Basi hata angeniambia kosa langu ni nini, lakini hataki kunipa sababu. Eti anadai akinipa sababu itaniumiza zaidi. Sababu gani hii itakayoniumiza mimi? Kwanza kwa nini aniache mimi jamani? Tena siku muhimu kama ya leo jamani. Kwa nini anifanyie hivi mimi? Ona, hata nyumbani hajafika, sijui atakuwa wapi. Atakuwa wapi? Nyumbani hayupo. Na usiku umeenda kweli. Atakuwa wapi dokta jamani? Atakuwa ameenda wapi? Ina maana ananichukia kiasi hicho hadi anaamua kwenda kulala sijui wapi jamani, sio ameenda kwa rafiki yake. Sikuwahi kutegemea. Ama kweli maisha yanabadilika sana, mambo yanachange.